Hawa kama hivi. Ngapi hizo kwani? Zikusanyeni zote zileteni huku zote.
Waache bwana wewe.
Ngapi umepata?
Tusogeni huku basi. Wajumbe tusogeni huku.
Panga tupu mkoa ngapi panga tupu? Kidanzini. Haya, hizo panga tupu chukueni. Zimekutosheni hazikutosheni ndio hizo hizo. Kidanzini wapelekee tano na wao. Haya, hizo kidanzini tano zimebaki ngapi? Alikuwa kishaandika jina yuko kule, ende kule. Huwezi kujitanda, kanga yangu nipe. Hapa nakuletea.
Ndio waje huku.
Wanaorodhesha wote washakuja huku.
Sasa watafika saa 9 hapa.
Zihesabu hizi hawafiki saa 9.
Mtajabu, tusogeni huku. Tusogeni tufanyeni kazi tuondoke.
Wangapi ushapata? Wangapi ushapata? Wangapi ushapata? 30. Hebu leta niandike mimi. 37, twende. Aloandikwa ondoke. Aloandikwa ende kule. Aloandikwa ende kule. Jamani, yupo alikuwa hajaandikwa hapo, mbona hamsemi? Aloandikwa je yupo? Aloandikwa pia yupo? Basi ondoka. Usiweke kiwingu, unaenda kule. Kama hujaandikwa kule usende. Kama hujaandikwa kule usende. Wangapi ushapata?
Simameni kwa kule msimamie, maana mpaka leo majani imekwenda sana CCM hapa. Weka hapo.
Popo maneno ya kuweka.
Mheshimiwa Balozi yuko wapi? Mkurugenzi wa uchaguzi. Alo, njoo, mbona umekusanya huko? Kwani kuna vipi? Wajiandikishe huku sasa. Haya, bismillah.
Yake mpeleke kule kule. Nyoko mmeandikwa? Hajaandikwa kwa watoto.
Ampelekee karatasi aandike.
Hawatoki. Alikuwa hajaandikwa yuko huko? Ondoke basi, alikuwa hajaandikwa. Njooni huku, njooni huku.
Je, usende kama hujaandikwa pale.
Wale sio hapa wale.
Alokuwa
Waache huko mwenyekiti, waache hao.
Si wa hapa wa mwenyekiti.
Wabibie hapo, msielekee hivi, elekeni hivi.
Wale sio wa hapa. Wabalozi wa huko.
Na wewe wakuelekea hivi.
Wasemaje mwenyekiti? Ah, nilikuwa na peni nipo.
Walipitia tu hapa.
Iko pale barazani.
Ipo pale barazani eh?
Nimeiona pale kama hii iko barazani pale.
Mkurugenzi anza hapa katikati, mwenyekiti wako hata yuko.
Mwenyekiti wa tawi itakuwa ndo mimi. Nampa nani?
Haya, basi anza.
Ah, sio kwamba nilikuwa nataka kuandika hapo.
Mkurugenzi wewe.
Koja, katibu wa wadi basi aanze.
Anze.
Kwa sababu mwenyekiti hayupo.
Kwa sababu yeye mkurugenzi, yeye
Yeye au nini itakuwa sio sahihi.
Basi anze, nitafungua.
Yeye mkurugenzi wa uchaguzi. Maana wewe sasa ndio utachukuliwa alafu kumkaribisha yeye mkurugenzi
Ukisha mkaribishe mkurugenzi.
Ndio mwenyekiti wako nipigie simu pale.
wa uchaguzi. Umeelewa? Kwa sababu kama ingekuwa mwenyekiti ingeanza yeye alafu akampa yeye.
Hebu mpigie yuko hapa. Kama yupo asogee.
Msikitini hapa tushaanza sie, msikitini hapa meli 16 turudi.
Ndio mwenyekiti eh?
Wapi msikitini meli 16?
Hamisi mtafute mwenyekiti wako.
Mwenyekiti wangu saizi sijui kama mpo shughuli mkubwa wake.
Si lazima kumfuata mwenyekiti. Wewe huyu hapa katibu naye anaruhusiwa, huyu ndo hali yake.
Baadaye huku tanini hawepo huku.
Alafu baadaye tutampata huko yeye. Tuanzie hapa umkabidhi mkurugenzi wa uchaguzi tuendelee.
Maana kwa karibu ngombe njoo, kuna uchaguzi wa balozi.
Nani diwani?
Mimi nipo habari kwa kweli.
Ah, diwani tunafuata ubalozi wake huko. Hapa kwenye ndo tushamaliza leo. Kwenye sasa tushamaliza, mtaenda tena.
Sasa hivi naona hapa na
Hao ndo mpaka tumalize ubalozi tusubiri watatu. Watatu.
Ocha
Sisi ndio wanachama. Ndio, wa hapa. Walipo.
yupo nakosa karatasi.
Ule mkoba kutia kura huko.
Haya, mheshimiwa. Mheshimiwa, tunataka uchukuliwe wakati unapiga.
Wale ondoka hapo. Ni bwana kazi yako sana kuja kufanya nini?
Mkurugenzi.
Ngoja sogea kidogo. Bailoti alioandika jina.
Nafahamisha.
Yupo hamne?
Hamnao.
Umekosa.
Mkurugenzi ashapata hao wote.
Ndio mimi nakwambia ni mpaka saa 12. Anakuandika jina ile kule. Nikwambieni mie. Wewe mtana kupata umeingia mfukoni.
Nasir Nasor Silima amepata kura 45. Mtumwa Rajabu Hamisi amepata kura 45. Alawi Saidi Juma amepata kura 45. Kura iliyoharibika ni kura moja. Kwa hiyo natumia fursa hii kumtangaza au kuwatangaza Sada Gharibu Hamisi kuwa balozi halali wa shina nambari 1 pamoja na wajumbe wake Tumu Said Ibrahim, Nasir Nasor Silima, Mtumwa Rajabu Hamisi, Alawi Said Juma. Natamka rasmi hawa ndio mabalozi au balozi wetu. Sada Gharibu atakuwa ni balozi shina nambari 1 na wajumbe wake wanne kama nilivyowataja watapeperusha bendera kusaidiana na balozi ili kuendelea na gurudumu hili la kunini Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Natamka rasmi uchaguzi umemalizika.
Jina langu naitwa Mtumwa Pea Yusuf, ni mwakilishi wa jimbo la Bumbwini. Leo hii niko na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Kidanzini shina namba 1 kwa ajili ya kazi moja tu, kuchagua balozi pamoja na wajumbe wake wanne wa shina namba 1, na tayari zoezi hilo limeshafanyika. Lengo na madhumuni ya kuchagua viongozi wetu hawa ni wakati umefika kuwachagua mabalozi na baadaye kuendelea ngazi nyingine, ngazi ya tawi, wadi na jimbo.
Una lipi la kuzungumza kwa wale ambao wameanza kujitokeza na kuzungumzia uchaguzi wa 2025 wakati bado muda wake haujafika?
Kwa kweli hawa wanaofanya hivyo wanafanya haraka kwa sababu kwanza muda ni mrefu, lakini tunachotakiwa sasa hivi sisi viongozi tufanye kazi. Baada ya kumaliza kazi ndipo tushughulikie masuala mengine ya kupanga safu ya chaguzi. Na haitakiwi kiongozi yoyote kupanga safu kwa sababu mwanachama yote ana haki ya kuchagua, lakini pia ana haki ya kuchaguliwa. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kwa jimbo langu na matawi yangu sijampata kiongozi ambaye anaanza kupanga safu, lakini endapo atajitokeza kiongozi yoyote anapanga safu, basi chama kitamshughulikia.
Una lipi la kuzungumza kwa wananchi wote kwa ujumla kuelekea sensa ya watu na makazi?
Nawaambia wananchi wote wa jimbo la Bumbwini, wakiwemo huyu balozi tuliofanyia kazi leo jimbo zima la Bumbwini, siku itakapofika wananchi wote wakubali kuhesabiwa, wakae majumbani mwao kwa lengo la kuongoja maafisa wa sensa na kwenda kuhesabu. Sensa kwa maendeleo, sensa kwa jamii, lazima tuhesabiwe na tukubali kuhesabiwa.
Nyie wanaume mmeenda kama wanawake, sijui kwa nini. Yaani hao huko wamejikaza kuliko nyie. Nyie bwana msinifuje bwana, nitakufukuzeni bwana. Nitakufukuzeni nyie bwana, msinibabaishe. Mshasikia? Kwa nini kila time mchungwe nyie wanawake wanajiongoza, nyie mshinde kujiongoza kwa nini? Inabidi nimpandishe ile haliliwi wala haitaki kupanda. Mwezi wa Ramadhani ukafungiwe. Njoni huku mtu wenyewe mkorofi, njoni huku. Yule Hamdu kwa? Pita huku chupa, pita huku. Mtu wenyewe mkorofi kafungiwa, mtaka lazima afunguliwe kwa nini? Yuko wapi Hamdu?
Kwanza
Kura zetu tunapiga vipi
Hapa mazingira yote unayaona yako safi.
Yako safi.
Mazingira.
Kura tunaenda kupiga wapi? Kura kitu cha siri. Unataka mwenzangu yuko hapa, mimi niko hapa, tunapiga kura hivi.
Kura tena piga kule.
Wapi?
Mheshimiwa, tunaendelea na safari mheshimiwa.
Na nimevaa makusudi.
Mheshimiwa, tutakujua mwenzako achaguliwe. Ile haturushi.
Shina namba 3 na wajumbe wake na wanachama wote kwa jumla. Asalamu alaykum. Sawa. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kufika hapa kwa kuja kufanya shughuli hii ya ubalozi shina namba 3. Kwa hiyo mimi nikushukuruni kwa kuja, kwa kuacha shughuli zenu, kwa kuja kusikiliza kuna nini. Nafikiri kilichopo mnakijua kwamba leo nachaguliwa balozi na wajumbe wake wanne wale na mwenyewe watatu na wahusika ni hao. Kwa hiyo mimi nakushukuruni. Chaguzi karibu.
Na mimi niungane na kiongozi ya pirika pirika mbili tatu, lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kwa wazima, tumeweza kufika hapa, ujumbe wake wanne. Kwa hiyo natamka rasmi uchaguzi upo wazi. Kwa hiyo ndugu wajumbe, tushirikiane ili kupiga kura. Kwa hiyo ndugu balozi, njoo uombe kura kwa wajumbe wako ili tuweze kuendelea na pirika zetu za nini.
Kwa majina naitwa Eliasa Mkwana Pande, ni diwani wa kuteuliwa, lakini pia ni mjumbe katika ubalozi nambari 3. Kiukweli swala la uchaguzi kwa ngazi ya shina mpaka sasa hivi tunashukuru umeendelea vizuri, unaendelea vizuri, na alhamdulillahi wanachama wa ubalozi wamejitokeza kwa wingi kabisa katika kumteua balozi wao ambaye ataweza kushughulikia masuala mbalimbali ya chama kuanzia ngazi ya shina na sehemu na changamoto nyingine mbalimbali.
Harakati za uchaguzi umezionaje, namna ambavyo watu wamejitokeza, lakini pia hamasa kwa wale ambao wamepata nafasi ya kupiga kura?
Harakati za uchaguzi tunashukuru kwa asilimia kubwa kabisa basi pamefanikiwa, lakini pia wanachama wengi kabisa asilimia 99 wamejitokeza kuweza kumteua kiongozi au balozi wao kwa ngazi ya shina. Lakini hamasa kubwa kabisa imepatikana ili kuhakikisha kwamba balozi wanamteua awe ni balozi sahihi kabisa na ataweza kusimama kidete kutatua na kuzichukua changamoto zao kuzipeleka kwa ngazi nyingine ili kuweza kuchaguliwa hatua kwa ajili ya kufanikisha na kupata masuluhisho yaliyokuwa sahihi kabisa.
Waliofanikiwa kuipata nafasi ambayo iligombaniwa ubalozi na ujumbe, una lipi la kuambia kiutendaji, kwa sababu tunaelekea kwenye harakati za utendaji sasa?
Mimi ushauri wangu na nasaha zangu kwa ambao walioteuliwa wakiwemo balozi mwenyewe lakini na wajumbe wake katika ngazi ya utendaji, kwanza waweze kuwajibika katika kukijenga chama kuanzia ngazi ya shina, lakini pia kuweza kukaa na kuitisha vikao vya mara kwa mara na wanachama wao, lengo kujadili na kutatua changamoto ambazo wanachama wanazokumbana nazo kwa ngazi ya shina.
Tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi mnamo Agosti 23. Kauli yako wewe ni kiongozi na unasimamia wananchi, una lipi la kuambia kama sehemu ya nasaha zako?
Katika swala la sensa ambayo tunatarajia itafanyika Agosti 23, nawaomba wananchi ambao wapo katika wadi zetu, katika mashehia yetu, katika balozi zetu wajitokeze kwa wingi kabisa ili kurahisisha swala hili la sensa, wasikimbie, wasiingize masuala ya kisiasa na masuala mengine, kwa sababu sensa ni kwa manufaa na maendeleo ya wananchi wetu wote kabisa na kwa taifa kwa ujumla.
Na wajumbe, asanteni sana kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo karibuni tena. Kwa majina naitwa Hamisi Gharibu Hamisi, ni mkurugenzi wa uchaguzi katika tawi la Bumbwini Kidanzini na pia ni katibu mwenezi wa tawi la Kidanzini. Nikizungumzia kuhusu suala la uchaguzi, uchaguzi umekwenda vizuri katika mashina yote 10. Kwa niaba tumechukua mashina mawili ambayo tumechukua kwa niaba, lakini mabalozi ni 10 ambao wote hao mabalozi wamepata katika kura halali na wajumbe wamewachagua vizuri na wameshinda katika uchaguzi, pamoja na wajumbe wote 4 ambao kama ilivyoagiza chama wote wamechaguliwa na wameshinda katika uchaguzi huo.
Baada ya kutangaza matokeo ya washindi, hakukuwa na purukushani yoyote kwa walioshindwa, lakini pia nje ya walioshindwa, maoni ya waliopiga kura yalikuwaje?
Kwa kweli baada ya kuwa uchaguzi umemalizika, walioshinda mabalozi wote walikaa pamoja na mabalozi ambao wameshindwa au kura hazikutosha kwa kipindi hichi, nao wameahidi kuwa wanasubiri baada ya miaka 5 kuchukua tena katika nafasi za ubalozi ili kuonesha kinyang'anyiro chingine na kuonesha nafasi zao kuwa bado wanaweza. Na kwa kweli wote wamekaa pamoja na kuweza kusalimiana baada ya uchaguzi wetu kuisha.
Kabla ya uchaguzi, bila shaka kulikuwa na changamoto ambazo zilijitokeza kwako kama mkurugenzi na msimamizi mkuu wa uchaguzi. Ni yapi labda ambayo alikukwaza ama la, kama hakukukwaza, ulikuwa na mashirikiano aina gani na wenzako ambao mlishirikiana katika mchakato?
Mchakato kwa kweli kama nilivyosema hapo awali umekwenda vizuri na hapakuwa na purukushani zozote, kwa sababu wajumbe wote wamekuja katika hali nzuri, amani ya kutosha kama ilivyo katika chama chetu, ni waelewa Ni vizuri sana, wamekuja wajumbe vizuri kwa kweli, hapakuwa na pokoshani, isipokuwa ni mambo ya hapa na pale, wajumbe ni kuchelewa na nini, ni kitu ambacho ni cha kawaida.
Maoni yako moja kwa moja katika utendaji sasa, kwa ambao wamepata nafasi, una lipi la kuambia?
Na kuambia kuwa kwanza nitaanza na wale ambao waliokuwa kura zao hazikutosha, kuwa wasivunjike moyo, kwa sababu huu uchaguzi ambao umeanzia katika hali ya mashina, kuna nafasi nyingine za matawi, kuna nafasi za wadi, kuna nafasi za jimbo, kuna nafasi za wilaya, kuna nafasi za mikoa, kuna nafasi za taifa. Pia nao wana uwezo wa kuchukua nafasi hizi ili kutizama nafasi yao. Na pia kwa wale ambao walioshinda, maoni yangu kuwa wawe tayari kuifanyia kazi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio majemedari wetu tunawategemea katika uchaguzi unaokuja 2025, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinategemea ushindi kupitia mashina, kwa sababu shina ndilo lenye watu, ndilo lenye wajumbe. Kwa hiyo nimezungumza na mabalozi ili kushirikiana na hilo, na kwa kweli mabalozi wote wako vizuri, kwa sababu hata waliokosa wamesema watakuwa pamoja kushirikiana na mabalozi ambao wamepata, ili mradi kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda katika 2025.